Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu ta'ala hamdan yaliqu bijalalihi wa kibriyai sultanihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Ndugu Waislamu, tunaendelea na silsila zetu hizi za kuibainisha haki ambayo kwamba imejificha kwa watu wengi, ikasababisha watu hao kuweza kuburutwa kupelekwa katika batil bila ya kujijua, na wakafikia hadi kama ulivyoona kuona Waislamu wote wengine duniani si Waislamu bali ni Mayahudi. Tumefikishwa hapo, tumepewa itikadi hizo, na hili ni jambo baya kwa hakika. Sote tunakhtalifiana na tuna madhehebu, tuko Ibadhi, tuko Sunni, tuko nani, lakini umuman tunaheshimiana na tunajuana kama ni Waislamu hata kama tunakhtalifiana, lakini hatufikii hadi ya kusema kwamba hawa ni Mayahudi, kwamba watu asilimia 90 na kitu ya dini yao ni Uyahudi. Hatujafikia kiasi hicho. Tunasali pamoja, tunaoana na mengineyo. Kwa hivyo ni Waislamu, tumekhtalifiana katika baadhi ya mambo, na ni vyema kwa hakika, hasa kwa katika wakati huu, ni neema hii ambayo Mungu katupa ya kuweza kuifikisha sauti yako pahala mbali na wewe uko mbali, ukaweza kufafanua, kutoa hoja zako, na mwingine akatoa hoja zake, na watu wakasikiliza, wakaweza kujua washike wapi. Kwa hivyo hii ni neema kubwa. Kwa hivyo nafikiri tuchukue nafasi hii kwa kuelimishana, lakini pia kwa upande mwingine ningependa pia kuwasikiliza ndugu zangu wengine ambao kwamba husikiliza klipu zao, inakuwa wanasema kwa jina la dini ya Kiislamu, lakini wanatukanana. Mtu anamwita mwenzake mshenzi, si matusi ya kisheria haya. Manake ukisema lau kafiri, ikiwa una ushahidi kwamba ni kafiri, ni neno baya la kila kisheria, lakini mshenzi, shika adabu yako, kitu gani, si maneno mazuri. Kwa hivyo watu wajadili billati hi ahsan, kama ambavyo kwamba Qur'ani imesema. Tunachotaka si matusi, tunataka ushahidi. Huenda Mwenyezi Mungu kwa kalima yako moja akaongoza watu ambao kama wamepotea, lakini kwa matusi yako hakuna atakayeongoka hata mmoja. Sasa hii ni klipu nambari 4. Nambari 3 mpaka leo bado wahusika hawajaipandisha katika YouTube. Mimi huwa sifanyi kazi hiyo. Mimi nikimaliza kusema basi kazi yangu imekwisha. Kwa hivyo yalobakia yanafanywa na watu wengine, lakini bado haija. Na nambari 3 kwa hakika tumeona kwamba ifanywe ile ile clip ambayo kwamba nimezungumzia hadithi ya kuhusu yenye kuifasiri aya ya Suratul Bayyina yenye kusema kwamba hao Ali ni wewe na mashia wako ndio ambao kwamba tingia peponi. Ile ilikuwa mwanzo ni clip mbali, lakini baadaye imetuja fikra kwamba ile iwe nambari 3 ili hii sasa hivi iwe nambari 4. Kwa hivyo kwa hali yote wenye kupeleka haya maklipu katika YouTube ndo sio kama kwamba sio mimi. Kwa hivyo je, atapeleka hii mwanzo nambari 4 au nambari 3, mtajua wenyewe wenyewe kwa baada ya kuona. Kuna kitu kimoja, mulahadha mmoja ningependa pia kuzungumzia hapa. Kuna mmoja katika waliotia comments zao na wahusika wao hapa, si kwamba comment zote wanazifungulia, wanaangalia comment ambayo kwamba inaleta faida, comment ambayo haina matusi, ndio kawaida yao. Lakini hii moja sijui kama ameitia vipi. Cha muhimu aliniambia tu mhusika kwamba huyu mmoja anasema kwamba Masuni mko wengi duniani, mko wengi, mko nchi tofauti, kazitaja Pakistani, wapi wapi, Misri, Kuwait, Qatar, wapi. Kwa nini hamwende mkapigana Palestina, mkawasaidia Palestina? Nafikiri huyu mtu klipu yangu ya mwanzo hakuifahamu. Kama alifahamu ili swala singeniuliza.
Labda nimwambie tena tu kwamba hakuna dola ya Kiislamu, kwa maana kwamba hakuna usuni wenye kutawala. Tumefahamiana, kuna masuni Waislamu, masuni wapo. Tuna nchi za Waislamu, hatuna nchi za Kiislamu. Kwa hivyo stabiwe kwa hilo bure, hilo swali ya chibale. Lakini labda ikuwa ni kustajabu, sisi tukustajabu nyinyi kwamba nyinyi mna dola ya Kiislamu mnavyotuambia Irani, dola kubwa, ina nguvu za kijeshi, na mmejifaharisha hapa na kujisifu kwamba wao ndio peke yao wenye kuzungumzia masuala ya Palestina. Sasa kwa nini wao hawaendi kupigana? Wao kwa nini hawaendi kupigana? Na wamesema kwamba wao ndio Waislamu peke yao ambao kwamba Uislamu wao haujachanganyika na Uyahudi, na kwa hivyo wao ndio wanaotetea Palestina. Wacha na wakapigane. Kwa hivyo jawabu yako hapa ndio jawabu yetu kule. Tumefahamiana. Kwa hivyo hayo nafikiri yameshafahamika. Sasa darasa leo naikusudia kuizungumzia, kuna hadithi ambayo kwamba niliulizwa juzi. Imetokea bahati tu hadithi, haikuwa plani yangu kwa sasa hivi kuzungumzia hadithi hii. Plani yangu ilikuwa nyingine, lakini nimeulizwa na Marekani, bwana wa Kimarekani kaniuliza, na nikaifanya darsa kwa Kizungu katika mitandao yetu mingine. Sasa nimeona ni vyema katika darasa hii nizungumzie hadithi hii, na kwa sababu miaka isiyopungua 20 nyuma tayari pia hadithi hii kuna mmoja aliileta katika ukumbi wetu tuko ambao kwamba tukiita Zanzineti, ukumbi wa Zanzibari. Wakati huo nilipokuwa naandika kitabu Mizani ya Haki, kabla ya kuwa kitabu ilikuwa ni makala. Kwa hivyo nilipomaliza, bwana huyu akishia kanijibu sana, na mimi kanamjibu, na yeye katika majibu yake alitoa hadithi hii ya leo moja ambayo naenda kuzungumzia. Hadithi hii ni hadithi ya siku ya Alhamisi ambayo kwamba kaipokea Al-Imam Bukhari na Muslim na wengine, Ahmed na wengine na wengine, wote vitabu vingi vimo, Ibn Shayba, Nasai na wengine, Daraqutni, hadithi hiyo ameipokea. Hadithi inasema kwamba ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, inasema hivi: annahu qala, kwamba yeye kasema huyu Ibn Abbas, yaumul khamis wama yaumul khamis thumma baka hatta khadaba dam'uhu alhasba, samahani, kwa bilha alhasba, au kwa riwaya nyingine alhasa, kwamba Ibn Abbas alisema siku ya Alhamisi. Na siku ya Alhamisi ni kitu gani? Anasema Ibn Abbas. Kisha baada ya hapo Ibn Abbas akalia mpaka machozi yake yakarowesha mawe madogo madogo, changarawe ziko upande yote limeroa kwa machozi yake. Faqala, kisha akasema, ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waj'a yawm alkhamis, Mtume maumivu yake alizidi katika siku ya Alhamisi. Faqala atuni bikitabin, na katika riwaya nyingine bikatif, kwamba Mtume akasema nileteni daftari au kitabu, na katika riwaya nyingine bega la mnyama, mfupa wa bega ule. Aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan, ili ni kuandikieni maandiko ambayo kwamba kwa maandiko hayo baadaye hamutopotea tena. Fatanaza'u, basi wakafanya nini wao pale? Wakaanza kuzozana wale masahaba, tumpe tusimpe, tumpe tusimpe, hata asipewe. Anasema Ibn Abbas, wala yanbaghi inda nabiyyin tanazun, na haitakiwi kwa mtume yoyote, yani watu kugombana mbele ya mtume halitakiwi jambo hilo. Faqalu, wakasema hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mtume sallam anaropokwa, mtume anaropokwa, anasema ovyo. Qala, akasema Ibn Abbas, mtume hapo akasema, dauni falladhi ana fi khairu mimma tad'uni ilayhi, niachileni mbali, ondokeni, mimi haya leo ambayo niko ndani yake ni bora zaidi kushinda hayo ambayo kwamba mnanilingania mimi nije huko. Wa awsa inda mautihi bi thalath, kisha katika mauti yake hayo akahusia mambo matatu. Lipi moja? Akhrijul mushrikina min jaziratil arab, makafiri washirikina polytheist wote watoeni katika nchi ya katika kisiwa cha Arabu, yani hapa Gulf States za leo, wasikae mshirikina. Waajizu alwafda binahi ma kuntu ujizhum, na utapokujieni ujumbe basi uzawadieni kama mimi nilivyokuwa nikiwazawadia. Anasema ulama kwamba yeye alikuwa na kawaida kuwazawadia wakia moja ya fedha. Wanasitu thalitha, jambo la tatu nimelisahau, anasema Ibn Abbas. Amepokea Bukhari na Muslim na wengine kwa lafzi, mahala mwingine kuna tofauti lafzi kidogo. Sasa yule ambaye kwamba alijibu mimi baada ya kuandika makala yangu katika Zanzineti alikuwa na hoja mbili katika hadithi hii au kwa tatu. Kwanza, hawa masahaba hapa walifanya makosa mawili makubwa. Kosa la kwanza ni kuasi amri ya Mtume. Mtume anambia leteni daftari au leteni mfupa wa bega, wao wakakataa. Hilo la kwanza, na hili ni kundi ambalo kwamba likiongozwa na Umar kwa mujibu wa maelezo ya huyo bwana. Na kundi la pili ndio akitaka lipelekwe, lakini hili kundi la Umar na ambao walikataa likashinda kwa mujibu wa maelezo yake. Lakini pia si hivyo tu, hawa walisema, walizozana mbele ya Mtume na walileta maneno ya dharau mbele ya Mtume, kumwambia Mtume kwamba anasema ovyo, anaropokwa. Mfahamiana hapo. Hiyo hadithi imo katika Bukhari na Muslim na wengine. Na kuhusu hili jambo la tatu, wasia ambalo kwamba Ibn Abbas anasema kasahau, wao ndio wanasema kwamba huu ulikuwa ni wasia hata kuandikia umma kwamba Ali ndio khalifa wake baada yake, ili umma usije tofautiana. Sasa jamani, kwanza nikwambieni tena kama nilivyokuambieni, labda wengine maneno haya yatakwaza, lakini mimi siku zote ni kama nilivyokuambieni, nimekuwa nikiwalaumu baadhi ya maimamu wetu, wanavyuoni wapokezi wa hadithi wa Kisuni kwa kukubali kuchukua riwaya za Kishia walkufa wakazitia katika vitabu vyao, wakiamini kwamba baadhi yao huyu ni thika, huyu ni thika. Hana thika bwana, hakuna thika katika Shia, thika jina tu. Lakini hii riwaya ukiitazama tu mwenyewe utajua hii si riwaya, kwamba humu ndani yake kuna uzushi, hata kama kapokea Bukhari, hata kama kapokea Muslim, kapokea yote, hii si riwaya hii, si maneno kabisa, wala haina maana yote. Na mtafahamu, nitakwambieni kwa sababu zinazofuata. Kwanza, riwaya haiangalii sanadi tu, Sanad ni moja tu, kwamba kuonyesha kwamba riwaya imethibiti, lakini si kwamba ikithibiti sanad ndio tayari riwaya sahihi. Na hayo ni makubaliano ya wanavyuoni wote kwamba matni hadithi ikiwa ni shadh au ikiwa ni ghair maqul au inakuwa haifai kitu sanadi yake kuwa ni sahihi. Hilo kwanza tulifahamu. Sasa kwanza tuanze na hapa katika pointi ya kwanza hii inasema, thumma baka hatta khadaba hatta khadaba dam'uhu au dam'uhu alhasba, katika riwaya nyingine alhasa. Ibn Abbas alilia mpaka machozi yake akaroesha mawe madogo madogo pale yote. Sasa jamani, hebu angalieni nyinyi. Huyu Ibn Abbas alikuwa na machozi chupa ngapi? Alikuwa na machozi galoni ngapi? Hii ni kuonesha mubalagha kwamba hii hadithi ilikusudiwa kutaka kuonesha kitu ambacho kwamba ilikuwa hakipo. Na maulama wa hadithi wanasema kwamba alama moja hadithi ya uongo ni kuwa katika hadithi kuna mubalagha, imepindukia, kuna imeleta maneno ambayo kwamba hayawezekani yani kuwepo, imepindukia mipaka katika kusifu kitu. Sasa hakuna mtu huyo atakayetoka machozi mpaka mema yote yakatoka yakanini yakaroa na machozi, yakaroa kwa machozi. Nani? Yani katoka machozi mpaka mawe yote pale yameroa machozi. Ni wazi kwamba hii ilikuwa ni mtu ataka kujinini. Unajua, ukitaka kusema uongo wakati wengine na wewe unataka ile maudhui yako ikubalike, maneno yako, basi utafuta kitu kikubwa. Ningekupeni story moja ilitokea Unguja hakika, na mimi sipendi kutoa story ambazo za hakika mpaka hiyo imetokea kweli, lakini story yenyewe pia si nzuri, kwa hivyo naiacha. Mungepata mfano mzuri.
Maana story yenyewe pia si nzuri. Lakini mtu alikusudia kama hivyo, alipewa kwa mukhtasari wake tu, alipewa pesa na jamaa hivi wahuni wahuni, nao wana kijana mwenzao hawapatani, kwamba anamshtaki mahakamani, kuna kitu kadhaa kadha kafanya. Sasa akataka kuonyesha ile kitu jinsi kilivyokuwa kibaya, akatoa ushahidi ambao kwamba kinyume ushahidi hauwezekani kwa yule mtu alivyo, yule mtu alivyo hauwezekani yani. Lakini yeye alitaka ile kuzidisha aonekane kama kafanya jambo baya. Basi ndo kama huyu alitaka kuonesha jambo zito, basi si mchezo, basi kwa alilia kweli kweli, maana jambo lilimuuma sana huyu. Kwa hivyo akaona aseme uongo huu, aseme mpaka machozi akaroanisha mawe. Haya machozi yalikuwa galoni ngapi? Haya, alafu tuendelee na hadithi. Hadithi inasema kwamba Mtume aliwaamrisha mletee kitabu, lakini wao walikataa kuleta kitabu. Na hatima yake, natija yake, Mtume akaacha kuandika. Na yule ambaye kwamba alinijibu au katika vitabu, baadhi ya vitabu vya Shia unasisitiza hilo kwa kusema kwamba Mtume hatamki kitu kwa yeye mwenyewe tu, kama Qur'an inavyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yeye anachokisema huwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa si kwamba alisema mwenyewe tu, hili ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunajiuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba aandike wasia kuhusu Ali, lakini kwa sababu hapa walizozana hakuandika wasia huo. Kwa hivyo Mtume hakufikisha amri ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Umar na grupu yake. Yaani Mtume ameogopa Umar na grupu yake, ndio aache kuandika wasia, hata kusema kwa mdomo aache katika maradhi haya. Maana ya nonsense ya kipumbavu kabisa, hakubaliki, hana maana yote. Mtu anasema maneno kama haya hata sijui inakuwaje yani. Yaani Mtume sallam, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wama ala rasuli illa albalaghul mubin, kwamba mtume kazi yake kufikisha ule wazi. Ndio kafikisha hivi kwamba kuna watu wamezozana, kwamba basi mimi naacha, basi mimi siandiki madamu mmezozana, na yeye kaamrishwa na Mungu kwamba afikishe. It doesn't make sense. Halikubaliki hilo. Mbona kule katika mzozo ule wa nani wa mzozo wa Hudaybiyah kule katika sulhu Hudaybiyah hakuwasikiliza manani, hakuwasikiliza masahaba wake, aliamrisha anavyotaka yeye, na walikataa mwisho waliandika, kwa sababu alijua kama mtume kweli kakusudia kama hivi ndivyo andika ninavyosema. Na mwandishi alikuwa ni Ali, na pale pia kuna upinzani kutoka upande wa Umar, wote hakuna alomsikiliza na walifanya. Kwa nini hapa aache asiandike? Kwa sababu kuna Umar na grupu yake wamepinga. Kwa hivyo hilo halikubaliki. Wama ala rasul ila al-balagh mubin, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Ewe nabii, ewe mtume, fikisha yale ambayo kwamba umeteremshiwa, na kama hukufanya basi risala hujaifikisha. Kwa hivyo anayedai hivi huyu anasema mtume hakufikisha, akafanya khiana. Anayesema kwamba mtume hakuandika kwa sababu watu walizozana, nakwambia watu wanakuwa wanasema kitu hawakifikiri. Ni tatizo la kwa mtu ni amekuwa ni programmed tangu mdogo, indoctrinated, anakuwa katiwa ile kasumba, hana tena katika bongo yake nafasi ya kukaa akafikiri anachoambiwa, lakini wako wanafikiri. Ndio kama hapa Ahmed Katib, nitakusomea maneno yake. Ahmed Katib huyu ni Shia, nitakusomea maneno yake inshallah. Wako wanaofikiri ndio kina Al-Musawi na wengine wanaona kwamba mengi yaliyosemwa ni mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote. Kwa hivyo hilo ni jingine. Halafu tukija point ya tatu kwamba hawa walisema maneno mabaya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba Mtume anasema ovyo. Jamani, tunaposoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'ani aya zake, kwanza huwezi kuhukumu na kutoa hukumu ukakuitazama hadithi moja au kwa kuitazama aya moja. Utaratibu wa kufasiri Qur'ani na kufasiri hadithi za Mtume ni kwamba uzikusanye hadithi zote ambazo kwamba zinazungumzia maudhui ile, uzikusanye aya zote ambazo kwamba zinazungumzia maudhui ile, kisha unatazama kila moja, halafu kwa ujumla wake ndio utaweza kujua maana iliyofikiwa. Vinginevyo utakuwa unazigonganisha aya au unazigonganisha hadithi. Kwa hivyo hapa masahaba walivyosema, tukijalia hadithi sahihi, tukijalia kwamba hadithi ni sahihi, hii hadithi haikuelekea kabisa, inaonekana kuna mtu.
Hadithi inasema kwamba hajara Rasulullah, yani kasema ovyo, kasema maneno mabaya Mtume, ndio hajar, maneno mabaya. Hii haikuwa statement, hawakuwa wakisema hapa, walikuwa wakiuliza kundi moja linauliza kundi la pili, tukijalia kwamba hadithi sahihi. Yaani hawa wanauliza, je, mnadhania nyie kwamba mtume anasema ovyo? Mnadhania kwamba kasema neno baya? Sasa nini ambacho kwamba kimetujulisha tafsiri hii? Kwa sababu kama mnavyojua kwamba hapa hakuna herufi yote ambayo kwamba imetumika kuulizia katika hii hadithi. Na kwa kawaida katika lugha ya Kiarabu kama ilivyo lugha ya Kiingereza, pengine katika Kiswahili hatuna sana hizo, tunazo moja moja tu. Lakini lugha ya Kiarabu ukitaka kuuliza utaweka herufi mwanzo ya kuulizia. Hal tadhhabu, ajaa Muhammadun, hal jaa Muhammadun, utakuwa na herufi kaifa faala. Kwa hivyo hapa ilikuwa madamu wanauliza iwe ahajara, je, mnadhania kwamba huyu mtume anasema ovyo? Lakini haikuwekwa. Pamoja na hayo tunasema kwamba hili ni swali. Kwa nini? Kwa sababu hadithi nyingine zimesema hivyo. Ukiangalia katika riwaya ya Imam Muslim na wengineyo utakuta kwamba riwaya hiyo inasema hivi, hiyo hiyo inasema waqalu ma sha'nu ahajara istafhamuhu, wakasema vipi, nini habari yake huyu mtu? Kwani kasema kwani karopoka ovyo? Hapa kuna alifu hamza, kuna hamza ahajara istafhamuhu, walimuuliza. Kwa hivyo ni kundi moja wakiuliza mtu mwingine. Kwa hivyo ile hajara kule si kwamba masahaba wakisema mtume akisema ovyo, wanauliza kwani yeye anasema ovyo? Kwani yeye anasema neno mabaya? Jamani, tukisoma tufahamu, tusifanye haraka. Na hii kutumika katika Kiarabu, lugha ya Kiarabu, Qur'ani katika Kiarabu inawezekana sana wakati wengine likatumika istifhamu kuuliza pasi na kuleta herufi yake. Ipo katika lugha ya Kiarabu na katika Qur'ani imo. Si lazima wakati wote kwamba ile tu inakuwa karina tu inafahamika, au kuna aya nyingine. Kwa mfano ukisoma katika Suratul A'raf aya 113 katika kisa cha wachawi wa Firauna na Firauna mwenyewe, Mwenyezi Mungu pale anasema wajaa saharatu firaun, wajaa saharatu firauna qalu inna lana la ajran in kunna nahnu ghalibin. Wachawi wakamjia Firauna, wachawi wakamjia Firauna wakamwambia inna lana, hakuna herufi ya kuulizia hapa, lakini wanauliza inna lana la ajran in kunna nahnu ghalibin, tutapata malipo sisi ikiwa tutashinda. Lakini wanauliza, lakini herufi ya kuulizia haipo. Lakini imefahamika kwa sababu gani? Kwa sababu katika aya nyingine herufi hiyo imewekwa. Ukiangalia katika sura Shura 41 utakuta kisa hicho hicho. Mwenyezi Mungu anasema falamma jaa as-saharatu qalu li fir'aun a inna lana, a i a i, aya mwanzo inauliza na ya pili ni sehemu ya neno a inna lana al-ajra, hivyo sisi tuna malipo, in kunna nahnu ghalibin, ikiwa sisi ni wenye kushinda. Kwa hivyo aya moja imeifasiri ya nyingine. Hali kadhalika kule mashekhe, hadithi moja ile imeifasiri hadithi nyingine. Hadithi ya pili imeonyesha kwamba kumbe lile ni swali, sio statement. Hile ni question not statement. Mfahamiana, eh? Ni swali hile, si maneno ya kueleza. Kwa hivyo masahaba hapa tukijalia kwamba hadithi sahihi ni tofauti na ufahamu hao ndugu zetu wa Kishia kwamba hapa masahaba wamemtoka Mtume. Wanakuwa haraka sana hao ndugu zetu sana. Mimi nakuwa nasikiliza na nimekaa nao kidogo kule Unguja, haraka nyingi, na ndio maana wakaingia Ushia. Ushia wange kwa sababu haraka, kwa sababu wao walikutikana mwanzo hawajasoma. Kwa hivyo kapo hadithi Thaqalain, taraktu fikum kitab Allah wa itrati, wakaona hadithi ile kwanza ni sahihi, wakaona kwa hivyo ina maana sisi ile hadithi kwamba nimekuacheni kitabu na sunna ni dhaifu. Yani basi hapo ndipo walipoanza kushikwa tena, abakia tena wanakwenda tu wanakwenda tu wanakwenda tu. Inshallah tutakuja kuzieleza zote hizo kwa uhai uzima tujaliwa.
Kwa hivyo hadithi hii haijatoa ushahidi huo kabisa. Halafu basi kama tunavyosema hapa, Ali hakutajwa hasa wala Ahlul Bait wala nani, hakutajwa katika hadithi. Kwa nini wewe ukimbilia kusema kama mtume akitaka kuandika wasia wa Ali kwamba Ali khalifa, ni jambo gani? Na ukisema hivyo zile hadithi ambazo nyingine mnadai kwamba mtume alimchagua Ali zina maana gani tena basi? Na Ali kishajulikana, atakayeasi ataasi tu, si ndio? Yaani watu hadithi thaqalaini, nasema hii tumeachiwa kitabu na nini, halafu natoa hadithi ya man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. Zote nasema kwamba hii zinathibitisha kwamba mtume alimchagua Ali. Unasema yani, tutaja kuzielezea hadithi zote moja moja, tutazielezea baadaye inshallah. Halafu unasema ataka kuandikiwa wasia Ali hapa, na hakutajwa wala hakuashiriwa wala hakuambali wala karibu, kwani urukie tuseme Ali? Kwa hivyo ni ile itikadi ndio msingi wa tafsiri hii. Itikadi yake mtu alikuwa nayo ndio msingi wa tafsiri yake, si kwamba hadithi yenyewe inasema hivyo. Lakini pamoja na hayo, hao maulama hawana kauli moja kuhusu kufasiri hadithi. Wako kama nyewe mashia mnasema hivyo, wengine wanasema bwana, huu wasia watatu hapa alosahau ni wasia ya Qur'ani, kwamba watu washikamane na Qur'ani. Kasema hivyo Ibn Tin kama Naduri samahani Daudi na Ibn Tin kasema hivyo, na Ibn Battal akasema kwamba mahusia huu ni kwamba jeshi la Usama lile ambalo mtume alianza kulipeleka kwamba liendelee, ndio wasia walitaka kuandika huo. Wote wana ni jitihadi hizi, hakuna andiko, ni jitihadi. Na Iyadh, Qadhi Iyadh anasema bali hapo makusudi ni kwamba alitaka kuwahusia kukamatana na sala kama alivyofanya kule katika Hijjatul Wadaa kule, na halikadhalika kuwahusia yale ambayo kwamba wale waliomilikiwa na mikono yetu ya kulia, yani watumwa, kwamba tuwafanyie ihsani. Na wengine wanasema kwamba hapo alitaka kuandika la tattakhidhu qabri wathanan yu'badu, msema kafanya kaburi langu mie kama ndo kama sanamu watu waende kuliabudu, watu waje kaburi kwenye kaburi langu wakaniomba mimi. Muslim kafanya hivyo, walitaka kuandika wasia huu. Zote hizi ni jitihadati. Kwa hivyo na Shia nao wakisema vile kama ni jitihadi tu, haya jitihadi haimlazimu mtu kwa sababu, lakini wasituambie kama ile ni andiko mtume anataka kufanya andiko limethibiti kiasi kwamba atakayelipinga anakuwa yeye amekhalifu amri ya mtume. Pale halipo andiko, halijaandikwa kabisa kwamba ni Ali wala nani, hicho kitu hakipo. Ijtihadi ya tafsiri hakuna mushkila, mwacha tafsiri mtu anavyotaka, kwa sababu ijtihadi haimlazimu mtu yote. Hapa maulama wengine wametoa jitihada za rai zao na jitihadati zao, lakini pia hazimlazimu mtu vile vile, kwa sababu lazima masala ya aqida iwe imejengwa katika nasun sarih, la yuhtamal akthar min maana. Hii ni kaida kwa watu wote kwamba itikadi ijengwe kwa andiko la wazi ambalo kwamba halina isipokuwa maana moja tu. Hiyo ndio itikadi, kwa sababu aqida Mwenyezi Mungu ndio kukutesa ukiacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakutesi kwa kitu ambacho kwamba kina maana hii na hii na ile, wewe kama umefahamu hivi, yule kafahamu hivi, afu kwambia ndio ataingia motoni au atakuwa kafiri. Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hilo shekhe, ndugu zetu wa Kishia halikupini aya, bado hadithi hii bado haijawapa ushahidi wanaolitaka. Na tukirudi katika masala hili nilokuambieni kwamba kutokuwepo kwa kwamba masahaba walikuwa pale wakiuliza, je, Mtume sallam anasema ovyo? Si kwamba wake state, so statement ni question, na kwamba herufi ya kuulizia imeondoshwa. Nimekutajieni aya za Qur'ani mfano wake kwamba kuna sehemu moja, aya moja, sehemu katika aya mbili hizi, moja utakuta swali ni lile lile, lakini moja herufi ya kuulizia imeondoshwa, katika aya nyingine herufi ya kuulizia imetajwa, na halikadhalika kule tumeona hadithi vile vile, moja herufi ya kuulizia imetajwa na nyingine imeondoshwa, na hadithi ni ile ile, ikimaanisha kwamba pale walikuwa wale wanauliza hawasemi. Ukienda katika kitabu cha Ibn Hisham Mughni al-Labib kaitaja masala hii, angalia mwanzoni kwa kitabu katika khasais za herufi ya hamza. Moja ni kwamba hii herufi hii ya kuulizia yani inakuwa inaweza kuondoshwa. Kwa hivyo hiyo ni kaida ya Kiarabu, unaweza kuondoa. Na akatoa mfano, kwa mfano Ya beti ya mmoja mshairi anasema fa wallahi ma adri wa in kuntu dariyan abi sab'in ramaina aljamr am bi thamani. Fa wallahi, basi yasema wallahi sijui, pamoja na kwamba nilikuwa ni mwenye kujua, bi sab'in ramaina aljamr am bi thamani, sijui kama amerembea lile aljamr amerembea kwa mawe saba au kwa mawe nane, sijui. Lakini hapa hakusema abi sab'in, na Kiarabu useme abi sab'in, hamza imeondoshwa, ndo kama kule. Na mwingine akasema vile taribtu wa ma shauqan ila albid atrabu wala la'iban minni wa dhu shaybi yal'abu. Huyu mmoja anasema kwamba yani nimefurahishwa, yani nimeenjoy na shauku yangu ya wanawake weupe ni kubwa zaidi, yani ni furaha kubwa zaidi kwangu, na si mchezo huo kutoka kwangu, kwani mwenye mvi, yani mzee anafanya mchezo. Sasa hapa Kiarabu alikuwa aseme awadhusha, awadhushaibi, awadhu, ile hamza kaimeondoshwa ya kuulizia, ndio kama kule katika hadithi. Na mwingine akasema vile vile thumma qalu tuhibbuha qultu, thumma qalu tuhibbuha qultu bahran adad ar-ramli wal hasa wat-turabi. Mwingine akasema vipi unampenda? Akasema bahran, nampenda pendo kubwa limenishinda hasa kabisa, au pendo la ajabu kabisa, nampenda kama wingi wa mchanga na changarawe na udongo napompenda. Na mwingine anasema ahya wa aisaru ma qasaitu ma qatala ma qatala wal baina jara ala dhafi wa ma adala. Yani vipi aliishi ahya, samahani, niishi na jambo dogo kabisa ambalo kwamba mimi nime tabu ndogo chini yake niloipata mimi, basi mwingine anaweza kumuua. Tabu ndogo yao. Alikuwa aseme ahya, akasema ahya, ahya, akaondosha hamza. Kwa hivyo tunapofasiri maandiko lazima tuwe makini, tuwe makini, tutazame njia zake zote. Sasa baada ya hayo, nataka hapa kidogo nikusomee hii clip. Naona imeshakuwa kubwa na mimi sipendi klipu kubwa, imefika nusu saa tena, na nilikuwa napenda nikusomee hapa riwaya za Kishia moja au mbili. Inshallah napenda bora niishie hapa ili hizi riwaya nifanye clip yake nyingine tofauti, ili clip isije kubwa. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.